Kutokana na mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Marekani, hatimaye Tanzania imepokea wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Northeastern cha Boston huko Marekani pamoja na viongozi mbalimbali walioambatana na wanafunzi hao kwa lengo la kuja kujifunza masuala ya tabia nchi yanayotokea hapa nchini. Mhandisi Samson Mwera, mkurugenzi wa sayansi na maarifa COSTECH, amesema kuwa watajifunza pamoja na kuangalia tafiti na sera zetu na kubadilishana uzoefu katika nyanja hiyo.
Kuja pia kujifunza sera zetu hasa zinazotokana na tafiti za kisayansi zenye lengo la kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kutekelezwa na kuweza kusaidia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa nini COSTECH? COSTECH kama nilivyosema ndio mratibu wa mambo ya utafiti nchini, na utafiti tunaofanya tunafanya kwa kushirikiana. Kuna watafiti wako Marekani, kama unavyofahamu Marekani ina wanasayansi wengi, ina watafiti wengi, ina maarifa mengi. Kwa hiyo wao wanakuja hapa nchini kwanza kuleta maarifa waliokuwa nayo, kutransfer maarifa waliokuwa nayo kutoka Marekani kutuletea kwa watafiti wetu, na pia kujenga mahusiano na kati ya chuo hicho cha Northeastern cha Marekani na Tanzania.
Aidha, Dr. Ladislaus Chang'a, mkurugenzi wa utafiti kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, amesema kuwa mkutano huo utasaidia kama wadau kubadilishana uzoefu namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Pia leo ni fursa ya kukutana sisi wataalam wa masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa hapa Tanzania, lakini na wenzetu kutoka Marekani, ambapo kwa ujumla wake ni kujadili kuhusiana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa na namna gani bora ya kukabiliana nazo, na vile vile kutumia hii fursa kubadilishana uzoefu baina yetu. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinaendelea hapa sasa.
Naitwa Dr. Hadija Yahya Malima, mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, na nimealikwa hapa, kusema kweli nimealikwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia katika kuongelea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na matokeo yake kwenye nyanja mbalimbali. Lakini hao wenzetu waliotoka Northeastern University huko Boston, wao wana program ambayo inajumuisha wanafunzi wote. Ni somo moja ambalo linakusanya wanafunzi wa miaka yote, unaweza ukapendelea za kuangalia mabadiliko ya tabia nchi na inavyogusa nyanja mbalimbali. Sasa wao hiyo program yao ina maana imekusanya wanafunzi wa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne au mpaka miaka ya juu ya chuo kikuu katika kuleta ufahamu wa mabadiliko ya tabia nchi na kitu unachokisomea kitachangia vipi. Mimi kimsingi ni mwanaepidemiolojia ambaye tunaangalia matatizo ya afya ya milipuko na tunajaribu kuangalia nani anaumwa wakati gani, na nia yangu hasa ni kutaka kuwa na ushirikiano kuangalia tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yanahusisha vipi afya ya mwanadamu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.